Kutoka juu. Tomasi akamuboria omonene titomanyeti. Give us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu, neema.
With one heart we give this offering.
Kiamabera nigo keregesie.
Siku nyingine tena, rafiki mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninakukaribisha sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mara baada ya kuweza kubarikiwa na vipindi mbalimbali, na sasa ni ule wasaa mzuri wa kuweza kusikiliza na kutazama Kumi Bora, kipindi pekee ambacho kinakupatia nafasi ya kuweza kusikia waimbaji binafsi, kwaya pamoja na vikundi ambavyo wewe umevipigia kura kupitia namba yetu ile ile ya 0711287828. Asante sana kwa wale wengi sana ambao mko pamoja nami mkiendelea kufuatilia kipindi hiki cha Kumi Bora kwa siku hii ya leo. Niwaambie tu ya kwamba kaeni hapo hapo na taendelea kubarikiwa na kipindi hiki, na kumbuka tu ya kwamba endelea kupiga kura kuanzia sasa hivi kupitia namba yetu ya 0711287828. Mimi ni Prince Emmanuel. Baada ya mapumziko mafupi nitakuwa hapa ili tu kuweza kukupitisha kuanzia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza juma hili. Barikiwa sana.
Kuna habari njema kutoka juu. Tomasi akamuboria omonene titomanyeti. Give us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu, neema.
With one heart we give this offering.
Kiamabera nigo keregesie.
Yes, baada ya kuweza kupata mapumziko hayo mafupi, na sasa niko hapa tu kukwambia tu ya kwamba nafasi ya 10 juma hili imekamatwa na kina nani mpaka nafasi ile ya kwanza. Tafadhali endelea kusalia pamoja nami. Kumbuka haya ni matangazo moja kwa moja kutoka katika studio zetu hapa Hope Channel Tanzania, kutokea huku Mtwara niliko kwa sasa. Na asante sana kwa wale ambao waendelea kuwa pamoja nami. Nikwambie tu ya kwamba kabla ya kuanza nafasi ya 10, nikukumbushe ya kwamba kwa wale wakazi wa maeneo ya kusini huku Mtwara, Lindi, Tunduru, basi mnaweza mkaendelea kulitumia nyimbo zenu hapa ili tuweze kuendelea kubarikiwa kwazo, maana tayari studio iko hapa Mtwara mjini na iko tayari kabisa kuweza kupokea nyimbo kutoka kwenu ili tuendelee kubarikiwa kwa wale watazamaji wa Hope Channel Tanzania na wasikilizaji wa AWR Tanzania. Sasa nafasi ya 10. Nafasi ya 10 juma hili imekamatwa na waimbaji kutokea Dar es Salaam hapo. Ninaizungumzia kwaya ya Mpigi Magoe katika nafasi ya 10 juma hili na wimbo unaosema Wamesikia Kishindo. Ni moja ya nyimbo ambazo zilitamba sana kwa nafasi kadhaa hivi katika kipindi cha 10 bora, na juma hili tena wamekamata nafasi ya 10. Lakini pia nafasi ya 9 utaweza kuisikiliza kutoka kwa waimbaji wa Chamwino kutokea pale Idodomia, Dodoma. Ndipo mahali ambapo unaweza kupata kwa uzuri kabisa nyimbo hizo na nyimbo zao nyingi ambazo wako nazo. Lakini kwaya ya Chamwino Ikulu pale Dodoma, wao wamekamata nafasi ya 9 na wimbo unaosema Tanzania. Lakini nafasi ya 8 juma hili imekamatwa na kwaya Karakata kutokea Dar es Salaam hapo na wimbo unaosema Babeli. Katika nafasi ya 7 utasikiliza wimbo unaoitwa Twakushukuru Mungu kutoka kwao The Voice of Believers. The Voice of Believers kutoka Kahama, Shinyanga, ndipo mahali ambapo walipo katika nafasi ya 7. Na nafasi ya 6 juma hili ilikamatwa na kwaya ya Mlimani na wanatokea Dar es Salaam kwa kura yako rafiki na wimbo unaosema Umtakatifu. Na nafasi ya 5 imekwenda kwa kundi zuri la The Redeemed. The Redeemed wamekamata nafasi ya 5 ikiwa ni ingizo jipya kabisa na wimbo wao unaosema Tupo Huru. Hebu tukabarikiwa na nafasi hizo, nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 5. Endelea kusalia pamoja nami. Mimi ni Prince Emmanuel, unaweza kunifuatilia pia kupitia mitandao yangu ya kijamii. Instagram natumia jina la Uncle Prince _MC, lakini YouTube ukiandika Prince Ema basi kote huko unaweza kunipata kwa uzuri sana. Facebook ni Uncle Prince. Barikiwa.
Wamesikia kishindo, wanaona kiwewe, wanaona washashi, hawawezi simama mbele yake Mwokozi Yesu, Simba wa Yuda. Mungu akiwa upande wetu, nani awezaye kusimama? Mungu akiwa upande wetu, adui watakimbia, hawawezi simama. Wamesikia kishindo, wanaona kiwewe, wanaona washashi, hawawezi simama mbele yake Mwokozi Yesu, Simba wa Yuda. Mungu akiwa upande wetu, nani awezaye kusimama? Mungu akiwa upande wetu, adui watakimbia, hawawezi simama. Mungu anawainua walioamua kujishusha kwa utumishi wake. Mungu anawashusha walioamua kujikweza kwa kiburi chao.
Maana wote wote na
Watasikia kishindo, wataangushwa, hawasimami mbele za Mungu. Mungu anawainua walioamua kujishusha kwa utumishi wake. Mungu anawashusha walioamua kujikweza kwa kiburi chao.
maana wote wote na
Watasikia kishindo, wataangushwa, hawasimami mbele za Mungu. Walio upande wetu ni wengi, wanatulinda wala hatuogopi. Bwana yuko na sisi, Yesu Simba wa Yuda, yeye atatulinda. Kila hatua unayopita, Mungu anakusudi na wewe. Kamwe usiogope rafiki, shetani atakimbia ukiomba kwa imani. Walio upande wetu ni wengi, wanatulinda wala hatuogopi. Bwana yuko na sisi, Yesu Simba wa Yuda, yeye atatulinda. Kila hatua unayopita, Mungu anakusudi na wewe. Kamwe usiogope rafiki, shetani atakimbia ukiomba kwa imani. Mungu anawainua walioamua kujishusha kwa utumishi wake. Mungu anawashusha walioamua kujikweza kwa kiburi chao.
maana
Watasikia kishindo, wataangushwa, hawasimami mbele za Mungu.
wote wote na
Mungu anawainua walioamua kujishusha kwa utumishi wake. Mungu anawashusha walioamua kujikweza kwa kiburi chao.
maana wote wote na
Watasikia kishindo, wataangushwa, hawasimami mbele za Mungu. Mungu Anawainua walioamua kujishusha kwa utumishi wake. Mungu anawashusha walioamua kujikweza kwa kiburi chao.
Maana
Watasikia kishindo, wataangushwa, hawasimami mbele za Mungu.
wote wote na maana wote wote na
Watasikia kishindo, wataangushwa, hawasimami mbele za Mungu.
maana
Watasikia kishindo, wataangushwa, hawasimami mbele za Mungu.
wote wote na maana
Watasikia kishindo, wataangushwa, hawasimami mbele za Mungu.
wote wote na maana
Watasikia kishindo, wataangushwa, hawasimami mbele za Mungu.
wote wote na Kwa imani tunaileta nchi yetu ya Tanzania kwako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na vyote, mito, maziwa, vyote vyatangaza utukufu wako Mungu. Wanyama, ndege nao wadudu wote wanakutukuza. Kwa imani tunaileta nchi yetu ya Tanzania kwako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na vyote, mito, maziwa, vyote vyatangaza utukufu wako Mungu. Wanyama, ndege nao wadudu wote wanakutukuza. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika yote, utupe amani na upendo Tanzania na watu wake. Bendera ya Yesu tuinue kutangaza amani yake, mataifa yote yatambue wewe ni Mungu muumbaji. Bendera ya Yesu tuinue kutangaza amani yake, mataifa yote yatambue wewe ni Mungu muumbaji. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika yote, utupe amani na upendo Tanzania na watu wake. Bendera ya Yesu tuinue kutangaza amani yake, mataifa yote yatambue wewe ni Mungu muumbaji. Bendera ya Yesu tuinue kutangaza amani yake, mataifa yote yatambue wewe ni Mungu muumbaji. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalume wako na uje, mapenzi yako yatimizwe. Utusamehe nasi deni zetu kama sisi tusamehevyo. Ufalume ni wako na nguvu, utukufu hata milele. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalume wako na uje, mapenzi yako yatimizwe. Utusamehe nasi deni zetu kama sisi tusamehevyo. Ufalume Tanzania, ibariki Afrika yote, utupe amani na upendo, Tanzania na watu wake. Bendera ya Yesu tuinue kutangaza amani yake, mataifa yote yatambue wewe ni Mungu muumbaji. Bendera ya Yesu tuinue kutangaza amani yake, mataifa yote yatambue wewe ni Mungu muumbaji. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika yote, utupe amani na upendo, Tanzania na watu wake. Bendera ya Yesu tuinue kutangaza amani yake, mataifa yote yatambue wewe ni Mungu muumbaji. Bendera ya Yesu tuinue kutangaza amani yake, mataifa yote yatambue wewe ni Mungu muumbaji. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika yote, utupe amani na upendo, Tanzania na watu wake. Bendera ya Yesu tuinue kutangaza amani yake, mataifa yote yatambue wewe ni Mungu muumbaji. Bendera ya Yesu tuinue kutangaza amani yake, mataifa yote yatambue wewe ni Mungu muumbaji.
Kisha nikaona mnyama mwingine akitokea katikati ya bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe yake kuna kilemba. Majina yake ni majina ya kufuru, na yule mnyama mfano wa chui, na miguu yake mfano wa dubu, na kinywa chake ni kama kile cha simba. Dunia yote ikastaajabu, ikamsujudia yule mnyama. Dunia yote ikastaajabu, ikamsujudia yule mnyama. Umeanguka, umeanguka, Babeli mji ule mkubwa, umewanywesha mataifa adhabu yake. Dunia ya leo imelemewa, nayo itaanguka. Tokeni, tokeni, tokeni kwake, dunia yafika mwisho. Dunia ya leo imelemewa, nayo itaanguka. Tokeni, tokeni, tokeni kwake, dunia yafika mwisho. Umeanguka, umeanguka, Babeli mji ule mkubwa, umewanywesha mataifa adhabu yake. Dunia ya leo imelemewa, nayo itaanguka. Tokeni, tokeni, tokeni kwake, dunia yafika mwisho. Dunia ya leo imelemewa, nayo itaanguka. Tokeni, tokeni, tokeni kwake, dunia yafika mwisho.
Tukushukuru upendo wako usiopungua kwetu leo na milele. Rehema zako zisipungue kamwe kwetu na kwa Hitaji. Wewe ni Mungu wa siku zote, mbinguni na duniani twakuheshimu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu. Wewe ni Mungu wa siku zote, mbinguni na duniani twakuheshimu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu. Yatenda mengi yoonekana siyoonekana kwetu na kwa watu wengine. Ushukuriwe kwa upendo usiobagua, jina lako lihimidiwe sana. Wewe ni Mungu wa siku zote, mbinguni na duniani twakuheshimu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu. Wewe ni Mungu wa siku zote, mbinguni na duniani twakuheshimu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu. Mazako Bwana tufanya wote na matumaini kuwa utakuja kutuchukua. Twakusubiri kwa hamu isiyo na kikomo, twende nawe sote juu mbinguni. Wewe ni Mungu wa siku zote, mbinguni na duniani twakuheshimu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu. Wewe ni Mungu wa siku zote, mbinguni na duniani twakuheshimu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu.
Uliyeshinda mauti, ni wewe, ni wewe Yesu. Hakuna mwingine, mamlaka yote unayo Mungu wetu duniani na mbinguni unatawala Mungu wetu. Uliyeshinda mauti, ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu. Hakuna mwingine, mamlaka yote unayo Mungu wetu duniani na mbinguni unatawala Mungu wetu. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, sifa utukufu ni wako. Haleluya, amen. Adhama uweza ni wako, wastahili kuabudiwa. Wewe Mungu muumbaji wetu, Mungu muweza, Mungu mkuu, Mungu wa mbingu. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, sifa utukufu ni wako. Haleluya, amen. Adhama uweza ni wako, wastahili Wewe Muumbaji wetu, Mungu muweza, Mungu mkuu, Mungu wa miungu. Utukufu ni wako, utukufu ni wako, utukufu, utukufu, utukufu una wewe Mungu. Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza. Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza. Wastahili kuabudiwa, wastahili kuabudiwa, ni wewe Muumbaji wetu, ni wewe Muumbaji wetu, Mungu mkuu. Wastahili kuabudiwa, wastahili kuabudiwa, ni wewe Muumbaji wetu, ni wewe Muumbaji wetu, Mungu mkuu. Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza. Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza. Wastahili kuabudiwa, wastahili kuabudiwa, ni wewe Muumbaji wetu, ni wewe Muumbaji wetu, Mungu mkuu. Wastahili kuabudiwa, wastahili kuabudiwa, ni wewe Muumbaji wetu, ni wewe Muumbaji wetu, Mungu mkuu. Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza. Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza. Wastahili kuabudiwa, wastahili kuabudiwa, ni wewe Muumbaji wetu, ni wewe Muumbaji wetu, Mungu mkuu. Wastahili kuabudiwa, wastahili kuabudiwa, ni wewe Muumbaji wetu, ni wewe Muumbaji wetu, Mungu mkuu.
Tunaleta habari za shujaa, yeye ni mshindi wa wokovu, hata walio wabishi waliokolewa. Hayupo mtu Katika vifungo vyake Shetani, na hata sasa tunamshukuru, twalitangaza jina la Bwana. Tunamsifu, ametukomboa katika vifungo vyake Shetani, na hata sasa tunamshukuru, twalitangaza jina la Bwana. Tunamsifu, ametukomboa katika vifungo vyake Shetani, na hata sasa tunamshukuru, twalitangaza jina la Bwana. Na ikiwa hatutaokolewa, si kwa sababu hakuweza, maana yote twafundishwa kila siku. Tutapotea kwa kutompatia nafasi ya kutuokoa. Na ikiwa hatutaokolewa, si kwa sababu hakuweza, maana yote twafundishwa kila siku. Tutapotea kwa kutompatia nafasi ya kutuokoa. Tunamsifu, ametukomboa katika vifungo vyake Shetani, na hata sasa tunamshukuru, twalitangaza jina la Bwana.
Katika vifungo twalitangaza la Bwana.
Tunamsifu, ametukomboa katika vifungo vyake Shetani, na hata sasa tunamshukuru, twalitangaza jina la Bwana.
Na hata sasa, na hata sasa twalitangaza,
Tunamsifu, ametukomboa katika vifungo vyake Shetani, na hata sasa tunamshukuru, twalitangaza jina la Bwana.
tunamsifu na hata sasa, na hata sasa twalitangaza la Bwana.
Tunamsifu, ametukomboa katika vifungo vyake Shetani, na hata sasa tunamshukuru, twalitangaza jina la Bwana.
Na hata sasa, na hata sasa
Yes, bado tuko sote katika kipindi cha Kumi Bora juma hili, na kumbuka tu ya kwamba unaruhusiwa kupiga kura kuanzia sasa hivi. Namna ya kupiga kura yako, labda nikukumbushe tu kwa wewe ambaye inawezekana ndio mara yako ya kwanza, ni kwamba utapiga kura yako na kura yako uandike namna hii. Ukiingia sehemu ya kuandika ujumbe mfupi kwenye simu yako ya mkononi, alafu hapo wewe tu utaandika KB. Anza kwa kuandika herufi KB. Alafu ukiandika KB, acha nafasi, andika jina la wimbo. Kwa mfano wimbo unaitwa Sabato au wimbo unaitwa Amani, basi andika hapo. Unaanza kwa kuandika KB. KB ni kifupi cha neno Kumi Bora. Sasa usiandike yote Kumi Bora, wewe andika tu KB. Ukiandika KB acha nafasi, alafu niambie wimbo unaitwa nani, unaitwaje, alafu na walioimba wimbo huo nao pia wanaitwa nani. Alafu baada ya hapo sasa wewe utume huo ujumbe wako kupitia namba yangu hiyo nzuri kabisa ya 07 07 11 28 78 28 ndio namba pekee ambayo Unaweza ukatuma ujumbe wako hapo wenye kura zako, lakini pia washirikisha na wengine. Kadri mnapokuwa wengi ndivyo ambavyo mnatengeneza kura ziweze kuongezeka zaidi na kupata nafasi za juu. Nafasi ya nne sasa ndio ambayo tunaiendea juma hili. Nafasi ya nne imekamatwa na kwaya kutokea pale Dar es Salaam, wanaitwa The Genesis. Na wimbo wao unaosema Nafsi Yangu, moja ya nyimbo zao mpya kabisa kwa mwaka huu, tutaweza kuzisikiliza hapo. Na nafasi ya tatu imekamatwa na Hope of Believers. Hope of Believers wao wanatokea pale Makongorosi Chunya, Mbeya. Wimbo unaosema Tufundishe Kuomba ni moja ya nyimbo ambazo zimeendelea kufanya vizuri katika chati ya 10 bora. Na nafasi ya pili juma hili imekamatwa na ikiwa ni ingizo jipya kabisa. Hili ni kutoka kwaya ya Shinyanga. Shinyanga Adventist wamekamata nafasi ya pili na wimbo wao uliokamata nafasi ya pili unaosema Njoni Tusemezane. Haya ndiyo raha ya 10 bora, maana kura yako ndio ambayo inazungumza. Kura nyingi ndivyo ambavyo mnapata nafasi ya kuweza kamata nafasi za juu. Sasa tukasikilize nafasi ya nne mpaka nafasi ya pili. Nitarejea hapa kwa ajili ya kukwambia nafasi ya kwanza ni nani, na mimi kufungasha virago vyangu na kuondoka kupisha vipindi vingine. Tukutane juma linalokuja, maana sasa ninakwenda kuweza kupitia kura yako. Lakini kwa sasa tukabarikiwe nafasi ya nne mpaka nafasi ya pili.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu, unyenyekevu wa Yesu. Kila mtu na amuhesabu mwenziwe kuwa ni bora kama nafsi yake. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu, unyenyekevu wa Yesu. Kila mtu na amuhesabu mwenziwe kuwa ni bora kama nafsi yake. Nafsi yako uifanye kama nafsi ya mwenzako, ukiwajali wengine kama nafsi yako, kama Yesu alivyotujali, kaacha enzi akashuka chini. Nafsi yangu upenda watu wote. Nafsi yako uifanye kama nafsi ya mwenzako, ukiwajali wengine kama nafsi yako, kama Yesu alivyotujali, kaacha enzi akashuka chini. Nafsi yangu upenda watu wote. Acha majivuno na kiburi, mwache Yesu aje moyoni mwako, yeye akutawale maishani mwako. Kuwa mnyenyekevu na hata upole, tembea navyo, watu wamwone Yesu. Acha majivuno na kiburi, mwache Yesu aje moyoni mwako, yeye akutawale maishani mwako. Kuwa mnyenyekevu na hata upole, tembea navyo, watu wamwone Yesu. Nafsi yako uifanye kama nafsi ya mwenzako, ukiwajali wengine kama nafsi yako, kama Yesu alivyotujali, kaacha enzi akashuka chini. Nafsi yangu upenda watu wote. Nafsi yako uifanye kama Ya mwenzako, ukiwajali wengine kama nafsi yako, kama Yesu alivyotujali, kaacha enzi akashuka chini. Nafsi yangu upenda watu wote, nafsi yako uifanye kama nafsi ya mwenzako, ukiwajali wengine kama nafsi yako, kama Yesu alivyotujali, kaacha enzi akashuka chini. Nafsi yangu upenda watu wote, nafsi yangu upenda watu wote, nafsi yangu upenda watu wote.
Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama juu mbinguni. Jina lako litukuzwe, kwa kuwa ufalme na nguvu ni vyako, na utukufu hata milele. Kwa kuwa ufalme na nguvu ni vyako, na utukufu hata milele. Tufundishe kuomba, Roho wako mwema tuongoze, neno lako liwe nuru yetu maishani mwetu. Tufundishe kuomba, Roho wako mwema tuongoze, neno lako liwe nuru yetu maishani mwetu. Tusamehe makosa yetu Bwana, kama nasi tupasavyo samehe wale wote wanaotukosea, ukatufanye kuwa wapya, usitutie majaribuni Bwana, tuokoe na yule mwovu. Tusaidie Bwana, tulinde, tuwe salama mikononi mwako. Tusaidie Bwana, tulinde, tuwe salama mikononi mwako. E Bwana, tufundishe kuomba, Roho wako mwema tuongoze, neno lako liwe nuru yetu maishani mwetu.
Tusemezane, asema Bwana, mliotaabika na shida nyingi.
Njooni tusemezane, hata kama dhambi zenu nyingi nitawatakasa. Yesu ndiye mfuaji bora wa kuyaondoa madoa yako, tena ndiye mwongoza kwa kila jambo linaloshindikana. Yesu ndiye mfuaji bora wa kuyaondoa madoa yako, tena ndiye mwongoza kwa kila jambo linaloshindikana.
Mbona unahangaika ukitaka kutakaswa kwa wanadamu wajiitao manabii?
Kumbe hawawezi chochote, lengo lao kubwa kutafuta sifa duniani. Yesu ndiye mfuaji bora wa kuyaondoa madoa yako, tena ndiye mwongoza kwa kila jambo linaloshindikana. Yesu ndiye mfuaji bora wa kuyaondoa madoa yako, tena ndiye mwongoza kwa kila jambo linaloshindikana.
Msafishaji wa kweli ndiye Yesu Mkombozi, aliyeweza kutukomboa msalabani
kwa kutumia damu yake iliyo na nguvu za kunisafisha nitukuke. Yesu ndiye mfuaji bora wa kuyaondoa madoa yako, tena ndiye mwongoza kwa kila jambo linaloshindikana. Yesu ndiye mfuaji bora wa kuyaondoa madoa yako, tena ndiye mwongoza kwa kila jambo linaloshindikana.
Yesu ndiye mfuaji bora wa kuyaondoa madoa yako,
tena ndiye mwongoza kwa kila jambo linaloshindikana.
Yesu ndiye mfuaji bora wa kuyaondoa madoa yako,
tena ndiye mwongoza kwa kila jambo linaloshindikana.
Niko hapa kukushukuru sana na asante sana kwa wale ambao mmeendelea kupiga kura kwa uzuri sana. Nimeendelea kuzipokea hizo kura zenu na ninaendelea kuzitazama hapo hivyo ili kuweza kuendelea kuzichakata. Juma lijalo tujue nani ameshuka, nani amepanda na nani ameendelea kubaki king'ang'anizi katika chati ya 10 bora. Nikukumbushe tu kwa haraka haraka, nafasi ya 10 juma hili imekamatwa na Mpigi Magoe na wimbo unaosema Umesikia Kishindo. Lakini nafasi ya 9 juma hili imekamatwa na Chamwino Ikulu pale Dodoma na wimbo unaosema Tanzania. Karakata katika wimbo unaosema Babeli katika nafasi ya 8, na nafasi ya 7 ilikamatwa na The Voice of Believers VOB. Ukiwatafuta namna hiyo YouTube unaweza pia kuwapata kutoka Kahama pale na wimbo unaosema Tutakushukuru Bwana. Umtakatifu kutoka kwa Mlimani unaweza ukawatafuta pia YouTube hapo ukabarikiwa na nyimbo nyingine nyingi kutoka kwao.
Katika nafasi ya sita hiyo kwaya ya Mlimani, na nafasi ya tano imekamatwa na The Redeemed, Tuko Huru. Ndipo Tuko Huru ni moja ya nyimbo ambazo unaweza kuzipata na ni moja ya nyimbo zao mpya kabisa The Redeemed. Hiki ni kikundi ambacho kinamtukuza Mungu. Vijana hawa wanaimba vizuri sana sana. Katika nafasi ya nne juma hili imekamatwa na The Genesis, Nafsi Yangu. Uliweza kusikiliza wimbo huo, lakini pia ukasikiliza wimbo kutoka kwao Hope of Believers katika nafasi ya tatu na wimbo unaosema Tufundishe Kuabudu. Na nafasi ya pili uliosikiliza wimbo unaosema Njoni Tusemezane kutoka kwao Shinyanga Adventist, moja ya nyimbo zao mpya kabisa na zimepata kura nyingi za kutosha. Ikiwa ni ingizo jipya na kupata kura nyingi, basi kura ndo zinaongea kupata chati zile kubwa kabisa. Sasa nafasi ya kwanza ambayo ninaondoka nayo hivi sasa ni kushukuru sana rafiki kwa kuwa pamoja nami. Nafasi ya kwanza imekamatwa na kundi kutokea Dar es Salaam. Nikukumbushe kwanza tu ya kwamba unaweza ukanifuatilia kupitia YouTube channel ya Prince Ema, lakini pia Instagram natumia jina la Uncle Prince_MC. Hapo tunaweza tukazungumza pia mengine mengi ya kutosha. Facebook Prince Ema pia unaweza ukanipata hapo. Picha yangu nimeweka kote huko. Na kumbuka namba ya kupiga kura ni 07 11 28 78 28, 07 11 28 78 28. Kumbuka uanze kwa kuandika jina KB. Nafasi ya kwanza imekamatwa na kundi zuri la The Light Bearers na wimbo unaosema Kuliba Kusanyuka. Moja ya maingizo mapya kabisa na ambayo unaweza kuyapata hapa kwa uzuri sana. Tukabarikiwe na asante, kwa heri.
Kuliba kusanyuka na kwetala nga tutuse, kuliba kujaguza eyo mu ggulu, tewaliba kukaaba yadde okufa, tulibeera mu ssanyu mu mirembe gyokka. Kuliba kusanyuka na kwetala nga tutuse, kuliba kujaguza eyo mu ggulu, tewaliba kukaaba yadde okufa, tulibeera mu ssanyu mu mirembe gyokka.
Mu ggulu tulisanyuka nga tusisinkanye abantu baako, tulimulaba omwana gw'endiga nga bamalayika balibeera mu kwewuunya, tuliyimba oluyimba haleluya osaanidde.
Kuliba kusanyuka na kwetala nga tutuse,
Kuliba kujaguza
kuliba kujaguza eyo mu ggulu, tewaliba kukaaba yadde okufa,
eyo eyo tulibeera.
tulibeera mu ssanyu mu mirembe gyokka. Kuliba kusanyuka na kwetala nga tutuse, kuliba kujaguza eyo mu ggulu, tewaliba kukaaba yadde okufa, tulibeera mu ssanyu mu mirembe gyokka.
Kuliba kuliba tewa tewaliba. Setaani alikuba ebiwoobe, alitulaba nga tugenda, munnange kiri muluma okufa kwe nga kusembedde, alibeera mu keetalo nga buli kyakwata kimuyita mu ngalo, o alikuba emiranga mu Nze nalya kachihihi kuliba kuliba kujaguza eyo tewaliba tewaliba liba tewaliba tewaliba liba oh tulibera musanyu eyo eyo kuliba kuliba kujaguza eyo muguru tewaliba tewaliba liba tewaliba tewaliba oh tulibera musanyu eyo eyo kuliba imba kuliba kujaguza eyo muguru tewaliba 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 oh tulibera musanyu eyo eyo tulibera musanyu eyo eyo tulibera musanyu eyo eyo tulibera musanyu eyo.
Kuna habari njema kutoka juu. Tomasi akamuboria omonene titomanyeti. Give us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu, neema
With one heart we give this offering.
Kyamabera